Zinaendelea kupigwa hatua kila siku, hatua mwananchi unaziona, na bila shaka na wewe pia unapiga hatua kwa kuwa wewe ni shabiki bora kabisa. Ally Kamwe huyu hapa mara baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kutamatika. Habari za wakati huu?
Safi, niambie ndugu yangu.
Kuna raha unaipata hapa?
Na raha sana, na raha naipata raha kubwa shekhe, nasikia raha kweli kweli kutoka moyoni.
Okay.
Mwenyezi Mungu ametusaidia, mechi ilikuwa ngumu, lakini wachezaji wetu licha ya kuwa na uchovu, alhamdulillah wameingia kwa fighting spirit kubwa, wamepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri. Tunakwenda robo finali sasa inshallah.
Aliwaambia mwalimu leo tunatakiwa tucheze kikubwa. Kabla ya mchezo tumeshuhudia dakika za kwanza tu za mwanzoni tumeshambulia kwa haraka. Hii mentality hali ni ya Yanga tu ama ikoje hii?
No, unapokuwa ni timu kubwa against timu kama Dodoma ambayo mpo kwenye knockout, inabidi dakika za mwanzoni uwape message ya kuwaogopesha wasije wakawa wacheza wakiwa comfortable. Ndio maana ukiangalia tulivyoanza mpira first half, tulivyoanza mpira second half inafanana. Tumeanza kwa kasi ili kuwarudisha nyuma kidogo. Lakini timu nzuri sana Dodoma, wameweza kutugia upinzani mzuri na naamini isingekuwa Yanga, ingekuwa timu nyingine, Dodoma huenda ingefuzu robo final. Lakini kwa sababu ni quality ya Yanga, tumeweza kuwadhibiti na alhamdulillah tumedumukia sasa robo finali ya kombe la CRDB.
Target ni kushinda ligi lakini pia kutetea ubingwa wetu huu wa CRDB Federation Cup. Unaziona target zetu zinakwenda, na kama nilivyoanza kusema hatua kwa hatua tunaona tunapiga hatua.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatua zinaanza kusogea. Hatua zinaanza kusogea kwa sababu tunapata mafanikio mazuri. Tumeshafuzu maana kwenye kombe la CRDB tumekwenda robo finali. Hatua namba 2 ni kwenda kwenye ligi kuongeza gap ya point kati yetu na wanaotufuatia. Ukiangalia msimamo ulivyo bado sio msimamo wa kusema kwamba tuwe comfortable, shughuli imeisha. Tuna kazi kubwa ya kufanya kama Yanga, tuna kazi kubwa ya kufanya viongozi, mashabiki wetu, lakini pia na wachezaji wetu kwa ujumla, kuhakikisha tunapambana ile gap pale kwenye ligi linaongezeka.
Drogba umemwona?
Didier Drogba.
Mzize.
Bana, muachekecha, amwachekecha, amwachekecha, nifunge na kulia, wakasema hapana, naenda kushoto.
Kachukua.
Nifunge na kushoto, hawajajibu, katandika. Didier Drogba. Unajua nimekaa pale jukwani nikasema Didier Drogba. Sijui aliwakosa wapi wale Masandawana. Baba imeniuma baba wewe. Niambia uliwakosa wapi Masandawana baba? Kama ndio sio riski ndugu yangu, Mungu ametuandikia leo, tulikosa siku, lakini ndio hivyo, ni kijana mdogo na mimi ninachompendea Mzize mentality yake, na hii inaiongea very serious ili watu wengine wapate uelewa.
Mungu akuandika.
Mentality ya Mzize ndio inamtofautisha yeye na wachezaji wengine. Ana umri mdogo, anafanya makosa lakini haogopi kujaribu tena. Kwa umri wake, pressure ambayo anapitia timu kubwa kama Yanga, angeshatoka njiani. Lakini angalia composure yake, anafanya mistake lakini akipewa nafasi tena haogopi kupambana kwa ajili ya timu. Niseme alhamdulillah tumeshinda na Mzize ameonyesha kiwango bora. Unajua furaha yangu inatoka wapi leo? Tumeshinda 2-0, tumefuzu robo finali, alafu baada ya muda mrefu daktari wa mpira amerejea kwenye pichi. Kwa maana yake inatupa furaha wana Yanga, kikosi chetu kinakwenda kutimia hapa mwishoni ambako ndio kuna mechi back to back za kutafuta ubingwa.
Amerejea.
Tunakwenda vizuri alhamdulillah.
Kuna wachezaji wapo kwenye makaratasi. Kuna wachezaji wapo kwenye makaratasi, tutasubiri tuwafungue.
Brand new tarehe 20 hiyo kaka.
Tutafungua makaratasi yetu.
Wamemuulizia watu leo hapa. Hapa Pacome iko wapi? Hapa Pacome kwenye makaratasi. Brand new Benjamin Mkapa tarehe 20. Tunamchana.
Kwenye mechi.
Mnaye huyo.